Dabi kupelekwa Zanzibar mimi sijajua mpaka sasa hivi sababu ni nini, japokuwa nimesikia kuna mashindano ya Qur'an, lakini nakumbuka kuna mwaka fulani iliwahi kufanyika mashindano ya Qur'an Benjamin Mkapa, na dabi ikachezwa ya Mzizima kati ya Azam FC na Yanga, nakumbuka vizuri. Kwa hiyo sijajua, lakini kuipeleka mbali manake umepunguza fursa ya watu wengi sana kwenda kushuhudia timu yao. Benjamin Mkapa ni uwanja ambao unafikika kirahisi, uwanja ambao una uwezo wa kuingiza takriban watazamaji 60,000, umeelewa, na vitu vingine. Kwa hiyo kitendo cha kuipeleka Zanzibar manake kuna namna fulani wameififisha, lakini mechi itakuwa ya ushindani sana kwa sababu inaenda kukutanisha timu mbili ambazo zina sifa ya kutawala mchezo, lakini zina sifa mbili za kuapproach kumaliza mchezo. Yanga ni vertical threat, yani vertical threat, timu ambayo inahitaji pasi chache sana, direct play inanyoosha zaidi kufika kwenye lango la mpinzani. Simba ni timu ambayo ni possession based, ambayo inaamini kwenye control oriented, kucontrol mchezo kwa kupiga pasi fupi fupi na kudelay kwenye build up kabla ya kufikiria ku exploit nafasi ya kwenda kushambulia. Kwa hiyo Simba inahitaji pasi nyingi, build up nyingi, misomo mingi kwa mpinzani mpaka space ifunguke ili waweze kushambulia. Yanga wao ni vertical threat ambao wana uwezo wa kupiga pasi tatu mpaka nne ndani ya half yao mpaka kuingia kwenye final third na kuweza kufunga bao. Kwa hiyo atakayenufaika ni nani, itategemea nani ambaye atakuwa na uwezo mzuri wa kuweza kuwin kimbinu na kureduce zile mistakes ambazo zinaweza zikajitokeza kwenye mchezo.
Bwana Dulla, mimi
Of course ni jambo zuri kama ikitokea kuna transformation ilikuwa inakwama kwa sababu katiba ya Simba kuna mambo fulani ya kisheria yalikuwa hayajakaa sawa, na baadaye Simba Sports Club kupitia wanachama wakaboresha hiyo katiba na kuwasilishwa kwenye ofisi ya msajili. Inakuwa ni jambo zuri kama itatokea pande zote mbili, manake upande wa serikali na upande wa klabu ambayo inataka kuingia kwenye transformation wakafikia mwafaka wa kisheria kulingana na kanuni na miongozo kuweza kufanya marekebisho ya katiba ambayo itafanya mchakato kuendelea, ni jambo zuri. Na katika kitu ambacho nimegundua kwenye ile katiba, kilichokuwa kinakwamisha hasa ilikuwa ni kuna baadhi ya vipengele vya kikatiba ambavyo vilikuwa vina mgongano baina ya sheria za mashirika pamoja na sheria za club au za michezo tuseme, na ikiwemo katika sehemu ambayo nimenote ni pamoja na ile sehemu ambapo kulikuwa kuna Simba Sports Club ilikuwa inamiliki asilimia 51 ya hisa kupitia Simba Sports Club Holding Company Limited. Jambo ambalo lilileta mkanganyiko sasa kwamba Holding Company Limited inaweza ikatengeneza picha kwamba wanachama sasa wale wanakuwa kivuli tena, manake Simba inakuwa hisa zake ziko chini ya kampuni, kitu ambacho ni makosa makubwa sana kwa klabu ambayo imejiestablish kama ni ya wanachama. Kwa hiyo instead badala ya hisa sasa kuwa chini ya holding company ambayo ni ki sheria ni kampuni, marekebisho yakapaswa kupitia ushauri wa seme mwanasheria mkuu wa serikali akashauri kwamba kuwe na baraza la wadhamini na of course bodi ya wadhamini sio baraza. Of course Simba wana bodi wana baraza la wadhamini kwenye katiba, lakini hawakuwa na bodi ya wadhamini. Bodi ya wadhamini ni nini? Umeelewa? Ni au kwa lugha nyingine wanaita board of trustees. Yaani hiki ni chombo ambacho chenyewe kazi yake kubwa hasa ni kusimamia mali za klabu, ambayo hii chombo kinakuwa kwa niaba ya wanachama. Sio, unanielewa vizuri? Na kinakuwa ni chombo huru, yani hakiko kimaslahi, na chenyewe kinakuwa kipo juu ya bodi ya wakurugenzi lakini tofauti na bodi ya wakurugenzi, chenyewe hakifanyi ile daily to daily activities ya kurun club, hapana. Chenyewe kinakuwa kipo kwa maslahi ya kusimamia mali za club zinazohamishika na zisizohamishika, kusimamia katiba ya club na mambo mengine tunasema oversight, sawa, ambayo hii inakuwa kama balance of power, inakuwa ina balance ile mizania na kufanya hata ile useme ufuatiliaji wa bodi ya wakurugenzi kama inakiuka katiba na kama inafanya mambo pasina nini, lakini vile vile hata kitendo cha kulinda ile mali ya klabu, manake mali za klabu pamoja na uwazi unakuwepo. Sawa. Sasa ile kitendo cha mwanzo kuwepo kwenye holding company, manake tayari kuna namna wanachama walikuwa Sawa, inaweza kaonekana kwamba hii ni kwa niaba ya wanachama, lakini inaweza ikatafsirika kama inaweza kuzalisha ubinafsishaji huko mbeleni. Sawa? Na ndio maana hii board of trustees ambao ndio bodi ya wadhamini inapaswa kuwepo kwenye klabu kwa ajili ya kusettle hiyo dispute pamoja na kuongeza uwajibikaji, lakini kupunguza migongano ya kisheria. Kwa sababu sasa hapo Simba inakuwa inasajiliwa chini ya nini? Chini ya sheria za kikampuni au sheria za michezo? Kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo viko very direct na vinaweza vikazua seme migongano mikubwa ya kisheria. Umeelewa vizuri? Ehe, kwa hiyo kitendo cha Simba kuwa na baraza, namaanisha bodi ya wadhamini badala ya baraza la wadhamini, ambayo pia hiyo baraza la wadhamini ni kama lipo chini ya holding company still, kwamba kampuni ndio inaendesha club, kitu ambacho kwenye hii hybrid model, yani uendeshaji huu wa kumix wanachama na uwekezaji, kinakuwa hakileti namna nzuri au picha nzuri. Na miongoni mwa mapendekezo yaliyopendekezwa ni pamoja na wawekezaji, investors. Sawa, kitu ambacho kinaweza kikawa kina faida nyingi sana, lakini kina pande mbili, kina faida na hasara. Lakini jambo la msingi zaidi ni elimu ya wanachama. Maanake wanachama wanapaswa kuwa na elimu ya haya mambo yanavyokwenda. Maanake tutarudi kule kule, wanachama wakikosa elimu ni rahisi sana migongano ambayo haina tija kuibuka mbeleni. Lakini kwa haraka haraka kuna faida nyingi sana, umeelewa, ikiwemo klabu inaweza kuimarika kiuchumi, umeelewa. Lakini faida ya kwanza unakuwa una risk ile diversification, maanake kutomtegemea mtu mmoja kwa kila kitu. Ina maana huyo mtu akiyumba, possibly klabu nayo inaweza ikayumba, lakini unavyokuwepo watatu, maana yake hata mmoja akipata changamoto, kuna mwingine anaweza kusort hilo jambo na likaenda. Kwa hiyo kumtegemea mtu mmoja ndo unaingia kwenye ile risk diversification. Lakini vile vile kuna diversity kwenye capital and expertise, kwamba kupitia wawekezaji watatu unaweza ukakuta kuna mwekezaji mmoja yeye labda ni mtaalamu kwenye idara ya masoko, mwekezaji mwingine ni mtaalamu labda kwenye idara namaanisha kwenye idara ya biashara, tuseme mbobevu kwenye mambo ya kibiashara, mwingine mbobevu kwenye sayansi ya michezo na nini. Wawekezaji wanakuwa kila mmoja anaweza akawa ana utaalamu wake ambao unaenda kunufaisha moja kwa moja klabu. Umeelewa? Jambo ambalo linaweza likatengeneza fursa nyingi ndani ya klabu. Lakini vile vile inaweza ikawavutia wadhamini, ndo masponsor, sio mainvestor, wadhamini sasa, washirika wengine kuja kuwekeza. Lakini vile vile wanapokuwa wawekezaji wengi, kunakuwa kuna uwajibikaji, wanawajibishana, kunakuwa kuna mambo hayafanywi kiholela, umenielewa vizuri. Huyu kutokea kuna hichi kuna, lakini hata ile risk ya klabu kubinafsishwa, mwekezaji akaamua kujivisha kwamba hii ya kwangu na nini na nini, inakuwa haipo kwa sababu mpo watatu. Umeelewa? Hizo ni baadhi ya faida, lakini kuna nyingine ikiwemo faida ya kiuchumi, ndio kama nilivyotoka kuzungumzia kwamba wawekezaji si watainvest, wataweka ile capital injection tunasema. Kwa hiyo inapelekea klabu kuwa na tuseme misuli ya kifedha. Umeelewa? Lakini kuna changamoto. Sasa hizi changamoto ndo wanachama nao wanabidi waziweke akilini, ikiwemo migongano ya kimaoni. Umeelewa? Kwa sababu wawekezaji watatu unazungumzia akili tatu. Huyu ana mawazo haya, huyu anataka kuweka hiki, huyu anataka kuleta kile, huyu anataka chake ndo kisimamie. Umeelewa? Ehe, lakini kutakuwa kuna mgongano wa kinguvu. Kila mmoja anataka kauli yake ndio hiyo ya mwisho. Huyu anaamini huyu ana nini, huyu anataka kuwa mkubwa na vitu kama hivyo vinaweza vikatokea. Sio, umenielewa vizuri? Na vitu vingine, lakini zaidi lakini of course ndo tunarudi kwenye kunini na hata kuna baadhi ya maamuzi yanaweza yakacheleweshwa kutokana na kutofautiana fikra.
Hiyo anaweza akaja kumpindua Mo pale.
Kwa mfano, kuna swala ambalo linahitaji signature ya wawekezaji wote watatu. Kuna mmoja anaweza akagoma kusaini, mimi ili siafikiani nalo. Unaelewa?
Kwa pengine kuna ugumu mkubwa sana.
Kwa hiyo kunaweza kukatokea ucheleweshaji, lakini hizo ni na jambo ambalo linaweza likaja kuzalisha migogoro. Lakini ukichanganua faida na hasara utagundua kwamba faida zipo nyingi tu, lakini ili hasara zisitokee, Kunahitajika elimu kubwa sana hapa katikati, wanachama wanabidi wawe nayo, lakini vile vile wawekezaji wawe na loyalty, yani utii ule kwa klabu, lakini wawe ikibidi wawe wapenzi pia wa klabu, wanaoitakia mema klabu na vitu kama hivyo na nini. Of course investor hawezi kuwa na akili sawa na mwanachama, hiyo inafahamika. Yeye anaenda pale kwa lengo la kibiashara, lakini still pia anatakiwa awe kama Mohamed Dewji vile, yani awe anaipenda Simba.
Simba. Kwenye hili unaiona Simba?
Yes, sasa transformation ikikamilika, Simba inakuwa inaenda kunufaika pakubwa, kwa sababu mambo yanatoka kiholela anaingia kitaalamu. Si umenielewa vizuri? Kuna cash flow pale itaongezeka, mtaji utawekwa, tunaita capital injection. Kila mwekezaji akija ata inject capital yake pale, kutapatikana fedha, kutaongezeka wadhamini, umenielewa? Klabu itakuwa ina run mambo yake kitaalamu zaidi, kutakuwa kuna structure bora ya kiuongozi, umenielewa? Majukumu ya CEO yatakuwa wazi, secretariat zingine na nini, kutakuwa kuna uwazi na uwajibikaji, kutaongezeka kwenye swala la miundombinu, viwanja, mwekezaji anaweza akaja akaamua ku explode, kuamua kutengeneza viwanja, kuboresha miundombinu ya klabu, kuleta wachezaji bora na vitu vingine vingine vingi. Na ndio maana transformation ilikuwa inaliliwa sana ikamilike, kwa sababu timu inakuja inapiga hatua, lakini kutakuwa kuna yale mambo ya uwajibikaji, mambo ya checks and balance, yani uwezi ukafanya mambo kiholela holela tu ukafoji fedha na nini na nini. Nakumbuka transformation inabeba mambo mengi ikiwemo hayo mambo ya board of trustees ambayo ndo bodi ya wadhamini ambayo ndo ina haki ya kulinda mali za club. Itakuwa very careful kuhakikisha kwamba hakuna upigwaji wa kiholela holela kwenye mali, sijui mtu anataka kufanya jambo ambalo linaondoa tamaduni ya klabu, ikiwemo labda mtu amejisikia tu kubadilisha logo akabadilisha au nini. Ah, no, hakutakuwa na mambo kama hayo, kwa sababu wadhamini, ile bodi ya wadhamini kazi yake ni pamoja na ku oversight nini ambacho bodi ya wakurugenzi inafanya, lakini kutakuwa kuna ile mgawanyiko wa kiuongozi ambao unaleta sura mpya. Bodi ya wakurugenzi sawa ina nguvu, lakini kuna mipaka yake. Wanachama sawa wana nguvu, lakini wana mipaka yao, ikiwemo kutoingilia mambo ya kitaalamu. Sio, umenielewa? Strategic plans zile. Lakini kubwa zaidi ni ile hiyo swala la strategic plans, mipango ambayo inaweza ikagawanyishwa katika vipindi tofauti. Mpango wa muda mfupi, mpango wa muda wa katikati, pamoja na mpango wa muda mrefu. Tunazungumzia mipango ya kuanzia miaka 5 mpaka 10 ijayo. Inaweza ikapangwa kitaalamu kwa sababu mwekezaji anakuwa yuko confident kwa sababu mchakato umekamilika na ni anahesabika kama mwekezaji rasmi mwenye hisa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo atakuwa huru hata kupanga mipango ya muda mrefu, tofauti na sasa hivi ambayo akipanga kesho mambo yamegeuka inakuwa magumu. Yeah. Kwa hiyo hata Mohamed alikuwa na riski sana kutoa fedha na nini, kwa sababu kama alikuwa tayari kashawekeza, manake ni ameamua kuriski hivyo, lakini kimchakato ilikotakiwa asubiri mchakato uweze kukamilika.
Sawa, tumalizie na hili baada ya dabi kupelekwa Zanzibar, pressure imekuwa kubwa sana mchezo wa dabi ya Kariakoo.